Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein na tuelekee huko nchini Israel ambapo waziri mkuu wa taifa hilo Benjamin Netanyahu ameushutumu upinzani kwa kutaka kwa Israel kujisalimisha kwa Hamas katika hatua za mwanzo za vita, wakati wa hotuba iliyotolewa kwenye kikao cha bunge la Senate siku ya Jumatatu. Netanyahu alifuta ushahidi wake wa kesi dhidi yake ili kutoa hotuba hiyo ambayo imeripotiwa kuwa haikupangwa. Akihutubia upinzani, Netanyahu alisema, wengi wenu waliunga mkono kukomesha vita katika hatua za awali sana. Je, nini kingetokea kwetu ikiwa ningejisalimisha kwenu? Tungekuwa katika hali gani? Aliambia Seneti kwamba yeye na rais wa Marekani Donald Trump waliona jicho kwa jicho katika masuala yanayohusiana na malengo ya vita vya Israel, ikiwa ni pamoja na kuwashinda Hamas na kuwarudisha mateka. Netanyahu amesisitiza kuwa hata utawala wa awali wa Marekani ulinyoshea kidole Hamas na kubainisha kuwa mapatano hayo yalifikiwa haraka baada ya shinikizo la Trump. Netanyahu alikabiliwa na msururu wa kukatizwa na kukerwa na wanachama wa Senate akiwemo Gilad Kariv ambaye alisema, hapo wanakuamini, hapa wanadhani wewe ni mwongo. Netanyahu pia alidai kwamba hotuba yake kwamba maafisa wa usalama wameliambia baraza la mawaziri kwamba wanadhani Israel inaweza isiwarudishe mateka wote waliokuwa kifungoni huko Gaza. Ulijaribu kuzuia hili mapema siku hiyo. Eyal Calderon, kaka wa mateka aliachiliwa huru, alikatiza hotuba iliyokuwa ikitolewa na waziri wa fedha Bezalel Smotrich ili kumwonya kwa kuzuia mikataba ya mateka. Smotrich ni moja kati ya viongozi ambao walijiuzulu kutokana na kuachiliwa kwa mateka, ambaye alitaka kwamba lazima waendelee na mapigano. Eyal alimfokea Smotrich bungeni akisema, angalia picha hii, ulijaribu kuzuia hili. Je, tuna tofauti gani ikiwa tunajitolea kwa ajili ya ndugu zetu? Nataka uamsho. Smotrich alijibu kwa kusema, nafikiri tofauti. Sitawatelekeza raia milioni 10 wa Israel. Heshimu msimamo wetu na kuheshimu maoni ya wengine. Sitakubali ushabiki huu hatari. Ikiwa wangenisikiliza mwaka mmoja uliopita, mateka wote wangepatikana tayari hapa. Smotrich ameonekana kwa muda mrefu kama mojawapo ya sauti kuu dhidi ya mpango wa mateka ndani ya baraza la mawaziri. Mwingine aliyekuwa waziri wa usalama wa taifa Itamar Ben-Gvir alijiuzulu mwezi uliopita kutokana na makubaliano ya kusitisha vita, lakini pia ya kubadilishana mateka. Smotrich baadaye alizungumzia uchunguzi unaoonekana kuhusu Oktoba 7 akisema hana imani nalo na kwamba pia hana imani na mahakama ya juu. Nusu ya wanachama hawana imani na sisi, hivyo tunatakiwa kutafuta chombo ambacho wananchi wengi watakiamini. Kuna mawazo ya kila aina na yanahitaji kujadiliwa, alisema. Huwezi kuendesha tume ya uchunguzi katikati ya vita, alisema Bwana Smotrich. Hata hivyo, Bwana Netanyahu amesema kwamba wakati tunafanya makubaliano haya ni lazima tuhakikishe kwamba watu wa Palestina wanaishi kwa amani na wanaishi na ndugu zao. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, tutaendelea kukujuza mengi ambayo yanajiri ulimwenguni. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.